Yes, mambo vipi? Karibu kupitia hapa hapa chaneli ya Siri za Bongo, na leo nataka nikujuze au nikuonyeshe picha 9 za mabinti wa marais warembo kuliko wote barani Afrika. Waafrika wanajulikana kwa urembo unaopendeza na kuvutia machoni, macho ya mamilioni ya watu. Yaani ngozi zao iliyojaa Afrika na asili ya Afrika ndiyo inawafanya watu wengi wavutiwe na wachanganyikiwe. Hata hivyo, watu wengi hawana habari kuwa marais wa nchi za Afrika vile vile wamebarikiwa na mabinti warembo na walioelimika. Hapa tunakuletea orodha ya mabinti, baadhi ya mabinti hao wa maraisi Afrika. Wa kwanza ni Zahra Buhari. Zahra Buhari ni binti wa rais wa sasa wa Nigeria, Rais anajulikana kwa jina la Muhammadu Buhari. Zahra ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Shurei, yani Shwarei, katika Umoja wa Ulaya. Huyo ni binti wa kwanza mwenye mvuto wa kipekee. Lakini ukicheki kuna mtu mwingine ambaye anajulikana kwa jina la Bona Mugabe. Bona Mugabe ni binti Rais Robert Mugabe wa Zimbabwe, ambaye lakini kwa sasa hivi ni marehemu. Ameolewa na mwanaume ambaye ni rubani huko nchini Zimbabwe. Huyo ni namba yetu ya pili. Lakini tunacheki namba yetu ya tatu au mtu mwingine mrembo au watoto wa marais warembo anayejulikana kwa jina la Brenda Biya. Brenda ni binti aliyekuwa rais wa Cameroon, yani Paul Biya. Brenda anapenda sana mitandao ya kijamii na anajulikana kwa kuweka picha za maisha yake ya nyumbani na ya shule katika mtandao wa Instagram. Huyo ni binti ambaye amekamata nafasi yetu ya tatu. Lakini kuna mtu mwingine ambaye yuko namba 4 anajulikana kwa jina la Faith Elizabeth Sakwe. Faith Elizabeth Sakwe ni binti mkubwa wa aliyekuwa rais wa zamani wa Nigeria Goodluck Jonathan na Dame Patience. Hiyo ni Eliza, huyu anajulikana kwa jina la Faith Elizabeth Sakwe. Kuna binti mwingine anayejulikana kwa jina la Isabella dos Santos, ni mtoto aliyekuwa rais wa Gaboni, na kwa sasa hivi huyu mdada au huyu mwanamama ambaye sasa hivi inasemekana anataka kuwania urais katika nchi hiyo ya Gabon. Wazazi wake ambaye alikuwa baba yake ni Jose Eduardo dos Santos, anataka kugombea uraisi katika nchi hiyo kwa awamu inayofuata. Huyo ni Isabel dos Santos. Lakini namba 6 inakamatiwa na mtu mwingine ambaye ni Malika Bongo Ondimba. Malika Bongo Ondimba ni binti wa pekee wa rais Ali Bongo Ondimba wa Gabon. Amesifiwa zaidi na familia yake kuwa ni binti kuwa na bidii katika kazi zake, lakini kwa urembo wake umekuwa ni matata zaidi. Lakini kuna mtu mwingine namba 7 kutokea Afrika Mashariki anajulikana kwa jina la Ngina Kenyatta. Huyu ni mtoto wa rais wa Kenyatta, yani Ngina ni binti ya Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya kwa sasa hivi. Lakini namba 8 inakuja kushikiliwa na mtoto mwingine wa Jacob Zuma, Thuthukile. Hii ni jina kidogo ambalo wanajua wenyewe ambao wanaweza kulitamka vizuri. Thuthukile ni binti mdogo kati ya mabinti wanne wa rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma, ambaye ndiye rais kwa sasa hivi, naye ameshaingia kwenye chati ya warembo, yani watoto marais warembo zaidi barani Afrika. Lakini sasa tukirudi hapa hapa tena Afrika Mashariki, tusipomzungumzia Kagame na watoto wake, basi tutakuwa umekosea kabisa. Anajulikana kwa jina la Ange, namba 9, Ange Kagame. Tunatamatisha na Ange ambaye ni binti rais wa Rwanda Paul Kagame, ambaye yuko vizuri sana katika mwonekano. Hao ni baadhi tu ya mabinti wa marais wa nchi za Afrika tuliokuletea. Je, una mtu mwingine au binti mwingine wa rais wa Afrika ambaye unaona kabisa hapa hajatendewa haki, hajazungumziwa, inafaa kabisa naye awepo katika hii listi? Je, unaweza ukatuambia, toa maoni yako, ni rais wa wapi na mtoto wake ni yupi ambaye unamfahamu Wewe kama ni Tanzania, Rwanda, Kenya, nchi nyingine ambazo zipo. Na kama kuna mtu mwingine ambaye unaona kabisa hajapendelewa hapa, kawekwa tu kwa kupendelewa, basi toa maoni yako. Na ulikuwa na mimi Msadati. Asante kwa sababu mimi kazi yangu ni kufanya tu uburudike na baadhi ya vitu. Sio lazima uelimike, lakini ukapata ukaburudika, itakusaidia na kukufaa pia. Asante, bye bye.